Ukiota unapaa angani kwa msaada wa mabawa. Habari ya saizi, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Hii ni Fikra Huru, tafsiri za ndoto. Tunakuletea tafsiri mbalimbali za ndoto ambazo kila siku wanadamu tunaziota. Kama hujafollow channel yetu, kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa katika Fikra Huru ili uwe wa kwanza kupata posti zetu. Huu ni mtiririko wa sehemu 9 za ndoto za kupaa angani. Kama unakumbuka, nilikwambia kuna aina 9 za ndoto za kupaa angani. Hii ni sehemu ya 5 ya ndoto hizo katika ndoto hizo 9. Ukiota unapaa angani kwa msaada wa mabawa. Maana ya kwanza, ukiota, ikiwa utaota ndoto hii, kuota unapaa kwa kutumia mabawa ya ndege. Ukiota unapaa, ukiwa unapaa kwa kutumia mabawa ya ndege ni ishara ya nguvu ya ndani, maana nguvu ya rohoni, au na uwezo wa kushinda changamoto. Ukiota kwamba unapaa kwa msaada wa mabawa ya ndege, ukiota unapaa kwa msaada wa mabawa ya ndege ni ishara ya nguvu ya ndani, nguvu ya rohoni na uwezo wa kushinda changamoto, kwamba una msaada rohoni mwako, kuna kitu kinakupa msaada ndani yako, rohoni mwako, ni Mungu, ni mizimu yenu na vitu kama hivyo, na uwezo wa kushinda changamoto. Una uwezo wa kushinda hiyo changamoto ambayo inakukabili mbele yako, ambayo unakabiliana nayo. Pia ukiota ndoto hii unapaa angani kwa msaada wa mabawa, ikiwa mabawa hayo ni imara, yani katika hiyo ndoto unaona kabisa haya mabawa ambayo yananipa msaada ni imara, ni ishara ya ujasiri na udhibiti ambao unao ndani yako, kwamba wewe una ujasiri na udhibiti ndani yako. Pia ikiwa mabawa katika hiyo ndoto unaota kabisa haya mabawa mbona kama yanayonipa msaada wa kupaa ni dhoofu, au mbona kama yanachanika. Ukiota ndoto hiyo katika hayo mabawa, mabawa hayo yamekuwa dhoofu au yanachanika, inaweza kuwa onyo kwa unajitahidi kujiandaa, unahitaji kujiandaa zaidi kwa changamoto zinazokuja. Ukiota tu katika ndoto hiyo unapaa kwa msaada wa mabawa, lakini mabawa hayo ni dhoofu au yanachanika, ni onyo. Jiandae kwa changamoto, jiandae zaidi kwa changamoto zinazokuja mbele yako. Kama ulikuwa unachukulia mzaa, usichukulie tena mzaa, jiandae ipasavyo kwa changamoto inayokuja mbele yako. Kama hujasubscribe na kufollow channel yetu, fanya hivyo sasa uwe wa kwanza kupata updates za ndoto zote tutazokupandishia katika channel yetu. See you next time. Bye.